Serikali imeombwa kutoa ufadhili na mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vya kati hasa sekta ya afya ili kuongeza wataalamu na kuandaa taifa lenye wataalamu wa afya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Ombi hilo limetolewa na Chuo cha Sayansi za Afya Kahama kupitia risala iliyosomwa na mkuu wa chuo hicho Dr. Mashaka Cosmas wakati wa mahafali ya nne ya chuo hicho. Kupitia risala hiyo imeelezwa kuwa baadhi ya wanafunzi hushindwa kuendelea na masomo kutokana na ukosefu wa ada.
Ndugu mgeni rasmi, chuo kinatoa wito kwa serikali, taasisi mbalimbali, watu binafsi wenye mapenzi mema kuona umuhimu wa kufadhili au kutoa mikopo kwa kozi za afya ngazi ya diploma ili kuwasaidia vijana wasikwame katika masomo yao. Ndugu mgeni rasmi, ukiwa kama mdau wa maendeleo ya taifa letu, tunakuomba kupitia taasisi yako muhimu katika utoaji wa huduma za kifedha nchini kuona umuhimu wa kushirikiana na serikali katika kuisapoti sekta hii nyeti kwa kuweka programu maalum ya ufadhili wa masomo au mikopo kwa wanafunzi wa afya nchini. Hii itasaidia kupata wahitimu wengi zaidi na hivyo kupanua zaidi huduma za afya kwa jamii na hivyo kufanikisha lengo la serikali la maboresho katika sekta ya afya nchini.
Akijibu risala hiyo, mgeni rasmi ambaye ni meneja wa benki ya NMB tawi la Kahama Bwana Godfrey Mkumbo amewataka wazazi na walezi wenye watoto wanaosoma katika vyuo vya kati kujenga tabia ya kuweka akiba kupitia benki ili kuwezesha watoto wao kupata elimu.
Kingine ni upanuzi wa miundombinu kama mlivyonionyesha wakati tunatembelea, mliniambia na mpango wa kuongeza mabweni na madarasa. Kwa kweli ni kitu kizuri. Nahisi itakapofika muda huo, Mr. Bakungile, tutakutana, utatutembelea, tunaweza tukakushauri au tukafanya chochote cha kusaidia, na uhakika huo. Kwa hiyo usisite kututembelea.
Awali katika mahafali hayo ambapo jumla ya wahitimu 105 katika ngazi ya cheti na diploma wamekabidhiwa vyeti, mkurugenzi wa Chuo cha Sayansi za Afya Kahama Bwana Yona Bakungile amewataka kujituma kufanya kazi, kutobagua kazi na kuwa wavumilivu wakati wakisubiri ajira na nafasi nyingine kulingana na taaluma walizosoma.
Nendeni mkachape kazi. Mtakapotoka hapa, wengine ni wafamasia, wengine ni madaktari, huenda msipate kazi ambazo mlizozisomea. Niwaombe, wakati mnasubiri ajira, mfanye kazi yoyote, ili mradi iwe kazi halali. Wazazi wenu wametimiza wajibu wao, na niwapongeze wazazi kwa namna ambavyo mmeweza kuwahudumia vijana kwa namna ya kuwalipia ada, kuwashauri, lakini pia kuwaombea.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Juventus Juvenali.